Ajili ya wakati mwingine tena ametupatia wa kuweza kusikia sauti yake kupitia neno lake, na mafundisho haya ambayo tunajifunza ni mafundisho ambayo yamewasaidia watu takriban karne 20 na zaidi zimepita. Mafundisho haya yameweza kuwa msaada kwa watu mbalimbali, lakini ni kwa wale tu ambao walikuwa na utayari wa kuyachukua mafundisho haya na kuyaweka katika vitendo, kuweka bidii kutendea kazi. Na kwa kufanya hivyo, mafundisho haya yameweza kuwasaidia. Ninaamini kama umekuwa ukifuatilia mafundisho haya na kuweka bidii kutendea kazi, kuna mabadiliko chanya ambayo yanatokea katika maisha yako. Na Mungu anatuchukua hatua kwa hatua kutokana na mafundisho tofauti tofauti anayoyaleta. Cha kuelewa tu ni kwamba maandiko yanasema kila neno lenye pumzi ya Mungu linafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu na kuwaadibisha katika haki. Na ili mtu wa Mungu aweze kuwa kamili, maandiko yanasema amekamilishwa kwa kila tendo jema. Siku ya leo tunaendelea na sehemu ya mafundisho ya Yesu Kristo yanayojulikana kama hotuba ya Mlimani. Yesu Kristo alifundisha mambo mengi hatua kwa hatua, kama ambavyo tumeona huko nyuma. Na siku ya leo Yesu Kristo anafundisha juu ya kuepuka makosa ya nadhiri au viapo. Kwenye ile Mathayo sura ya 5 mstari wa 33 mpaka 37 tunasoma hivi: Tena mmesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana viapo vyako. Lakini mimi nawaambia, usiape kabisa, hata kwa mbingu, kwa maana ndicho kiti cha enzi cha Mungu, wala kwa nchi, kwa maana ndipo pa kuwekea miguu yake, wala kwa Yerusalemu, kwa maana ndio mji wa mfalme mkuu. Wala usiape kwa kichwa chako, maana huwezi kufanya unywele mmoja kuwa mweupe au mweusi. Bali maneno yenu yawe ndiyo, ndiyo, sio, sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Tuombe. Mungu mwema, tunakushukuru kwa uaminifu wako na upendo wako kwetu. Asante kwa ajili ya siku hii njema uliyoifanya, nasi tunafurahia na kuishangilia, ndio maana tuko mahali hapa. Mungu mwema, tunakushukuru kwa mafundisho ambayo yako mbele yetu. Tunahitaji Roho yako Mtakatifu atusaidie kuelewa, na baada ya kuelewa atusaidie pia kuweka bidii ya kutendea kazi mafundisho haya, ili aweze kuleta mabadiliko chanya katika maisha yetu. Bariki kila mmoja ambaye ametoa muda wake kwa ajili ya kusikiliza mafundisho haya. Ninaomba Bwana Yesu usimpungukie wala kumwacha kabisa. Katika jina la Yesu, neno lako liweze kufanikiwa na kutimiza makusudi yake kama ulivyolituma, kwa utukufu wa jina lako Yesu, na watu wote tuseme amen. Tunaweza kukaa. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika mafundisho haya ambayo Yesu anafundisha, tunaona kwamba ananukuu, sio mafundisho mapya ambayo anayaanza yeye, ila ananukuu kutoka katika Agano la Kale na ananukuu kwenye Torati au sheria na amri ambazo Musa aliweza kupewa na Mungu. Na kwenye hizi amri au sheria tunaona zina makatazo ambayo Yesu anayataja hapa. Zina wakataza watu. Kuna makatazo ya watu kwa watu yale wasiotakiwa kuyafanya. Tukisoma kwenye Kumbukumbu la Torati sura ile ya 28, Kumbukumbu la Torati 28 mstari ule wa 15 na 16. Kumbukumbu la Torati 28 15 mpaka mstari ule wa 16. Tunasoma hivi: lakini itakuwa usipotaka kuisikiza sauti ya Bwana Mungu wako, usiangalie kufanya maagizo yake yote na amri zake nikuagizazo hivi leo, ndipo zitakapokujia laana hizi zote na kukupata. Utalaaniwa mjini, utalaaniwa mashambani. Haleluya. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaona kwa yale ambayo Mungu ameyakataza au aliwakataza kupitia Torati, sheria na amri ambazo Mungu alimpatia Musa, tunaona mtu angeweza kufanya tofauti na vile, angeweza kupata laana. Sawa? Matokeo yake ni laana. Lakini kwa upande mwingine, Torati, sheria na amri za Musa zilikuwa zinawaelekeza watu kwa yale wanayotakiwa kuyafanya ili waweze kuyafanya kwa usahihi, waweze kupokea baraka ambayo Mungu amewakusudia. Kwa sababu hizi sheria na Torati na amri hazikuwekwa kwa ajili ya watu waweze kupata laana. Tuko pamoja? Haleluya. Ndio maana kabla ya laana kutamkwa kwenye Kumbukumbu la Torati sura ya 28 mstari wa kwanza na wa pili, anazungumzia kusudi la hayo maelekezo. Anasema itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote nikuagizayo leo, ndipo Bwana Mungu wako atakapokutukuza juu ya mataifa yote ya duniani. Na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana Mungu wako. Utabarikiwa mjini, utabarikiwa na mashambani. Kwa hiyo unaona mapenzi ya Mungu kuleta sheria, kuleta amri ni kusudi Wale waliopewa zile sheria watakapotii waweze kubarikiwa. Kwenye Isaya pia anasema mtakapotii, mtakapokubali na kutii, mtakula mema ya nchi. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Katika mafundisho ya Yesu Kristo ananukuu kwenye ule mstari wa 33, tunaona nukuu ya Yesu hapo, mstari ule wa 33 anasema, tena umesikia watu wa kale walivyoambiwa, usiape uongo, ila mtimizie Bwana viapo vyako. Unaona hapo Yesu amenukuu maandiko ambayo yako kwenye Walawi sura ile ya 19 mstari ule wa 12 na Hesabu 32, lakini na Kumbukumbu la Torati 23:21 na Kutoka 20:7. Ile Kutoka 20:7 anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Sawa? Kwa hiyo jina wakati mwingine ilikuwa linatajwa kwenye viapo kama ambavyo tutaona. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Baada ya Yesu kunukuu, anatoa namna bora ya kufanya. Kwenye ule mstari wa 34 mpaka ule wa 37 tunaona Yesu anaanza kuelekeza sasa kwamba ni kweli mliambiwa hivi katika Agano la Kale, lakini sasa anasema lakini mimi nawaambia usiape kabisa. Anaendelea kufanya nini? Kuelezea mpaka wa mstari wa 37. Kwa hiyo Yesu anakuja na namna bora ya kufanya. Kama huko nyuma alivyosema yeye hakuja kutangua Torati bali kuitimiliza, analeta namna, anawaletea watu au mafundisho yake, anatoa njia bora au namna bora ya kufanya ili kuweza kuepuka nini? Makosa. Tuko pamoja? Haleluya. Kwa sababu pamoja na kuwepo hizi sheria na amri, bado watu hawakuweza kufanya nini? Kuepuka makosa, bado waliendelea kukosea. Sasa Yesu analeta mafundisho yake ili watu waweze kuwa na namna nyingine nzuri zaidi ya kuepuka makosa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Yesu ili watu waweze kuepuka makosa. Na kama somo ambalo tunajifunza leo linasema kuepuka makosa ya nini? Ya nadhiri. Lakini pia sio tu kuepuka makosa, lakini kuepuka kushindwa kwa kutegemea sheria ambayo watu walishindwa kufanya nini? Kuitekeleza. Sawa? Yesu anapokuja na namna nyingine, anataka watu wasitegemee sheria na Torati, waende mbele zaidi. Na mafundisho ya Yesu yanataka watu waweze kuwa na ufanisi zaidi, kwa sababu katika Agano Jipya, Agano Jipya ni agano ambalo limeboreshwa ukilinganisha na agano la nini? La kale. Na limeboreshwa kama ambavyo tumeona Yesu Kristo katika mafundisho yake yaliyotangulia huko nyuma, anafundisha jinsi ya kushinda tamaa inayoweza kusababisha mauaji, kama ambavyo tuliona huko nyuma. Kwa sababu tatizo lilikuwa ni tamaa. Tamaa ndio iliyofanya watu wakaua, Kama tulivyoona Kaini alimuua Habili kwa sababu ya tamaa yake. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Lakini tunaona tamaa ndiyo ambayo inasababisha pia uzinzi. Tukaona Yesu akasema imeandikwa usizini, lakini mimi nawaambia kila anayemtazama mwanamke kwa kumtamani amezini, tayari amezini moyoni mwake, nafsini mwake. Kwa hiyo hiyo tamaa ndiyo ambayo imekuwa ikisababisha matatizo hayo. Lakini tumeangalia pia juu ya talaka, na kwenye talaka pia ni tamaa. Yaani matatizo hayo yote yanaanza na tamaa. Ndio maana kwenye waraka wa Yakobo sura ile ya kwanza mstari ule wa 15 anasema, alafu ile tamaa ikisha kuchukua mimba uzaa nini? Dhambi. Na ile dhambi ikisha kukomaa uzaa mauti. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo unaona hata kwenye hayo matatizo mengine ya tamaa inayosababisha mpaka mtu anaua, lakini tamaa inayofananisha watu waweze kuwa na uzinzi, lakini tamaa inayoleta matatizo kwenye ndoa na talaka, yote hayo matatizo chanzo chake ni nini? Ni tamaa. Yaani anaanza kama ni mbegu, eh? Tamaa ndio mbegu ambayo inaanza na isipodhibitiwa. Sasa katika Agano la Kale unaona haikudhibitiwa tamaa, ila sheria ilikuwa inadhibiti baada ya mtu kuwa ameshafanya, ameshatekeleza. Yaani tayari hiyo tamaa imeshavuka, kama ambavyo tunaona hapa kwenye hii Yakobo anasema tamaa inakuwa tayari imeshachukua mimba na tayari imezaa nini? Dhambi. Na ile dhambi ikishakomaa inazaa mauti. Kama unavyoona jinsi ilivyotokea kwa Kaini. Kaini alianza tu kidogo kidogo, ndio maana Mungu anamwambia dhambi ipo inakuotea, lakini yakupasa uishinde, yaani uidhibiti ikiwa bado haijachukua kasi. Na ndio maana sasa tunaona Yesu katika mafundisho yake, yeye anaanzia kwenye chanzo, kwenye mzizi wa tatizo. Hashughuliki na kukata matawi, yeye anashughulika na chanzo. Unajua kuna miti fulani ile mikaratusi, ukiukata bado utachipua. Kwa hiyo ili uweze kama unataka uondoke pale, uondoe kwenye ile ardhi, ni lazima uchimbe, uzunguke, utoe pamoja na mizizi. Kwa hiyo ndicho Yesu alichokifanya. Mungu atusaidie sana. Na katika somo la leo tunaona Yesu anaenda kwenye hatua nyingine tena, kwenye fundisho jingine tena, anazungumzia viapo au nadhiri. Kila jambo ambalo Mungu amekataza lina madhara makubwa lisiposhughulikiwa kikamilifu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kila jambo ambalo Mungu amekataza, tumeona hizi amri zina makatazo, zinawazuia watu kufanya kitu fulani. Kwa hiyo kitu ambacho Mungu amekataza ameshaona. Ndio maana unaona hata Adamu na Hawa walikuwa wamekatazwa, lakini unaona wao wakajifanya wajuaji, wakakiuka, wakavunja ile amri ambayo Mungu alikuwa amewaagiza. Lakini matokeo yake ndio unaona madhara makubwa ambayo yanaupata ulimwengu, madhara makubwa ambayo yanaendelea kizazi na kizazi, yanatupata pia sisi.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Kwa hiyo kila jambo ambalo Mungu amekataza lina madhara makubwa lisiposhughulikiwa kikamilifu na hasa mapema. Wanasema samaki mkunje angali nani? Mbichi, akikauka huwezi tena kumkunja. Lisiposhughulikiwa mapema kikamilifu mapema, tunapozungumzia kikamilifu tunamaanisha kushughulikiwa mapema na kwa njia sahihi. Na matokeo yake, kama alikushughulikiwa vizuri, matokeo yake huwa mabaya zaidi, kinyume cha matarajio. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Haleluya. Unajua kuna vitu ambavyo ni kama vimesahauliwa, lakini Yesu hakusahau hata jambo moja aliloona ni la muhimu na la msingi. Hata haya masomo kama haya mara nyingi hayafundishwi na watu wanaona kama vile hayana umuhimu au hayana thamani, lakini kwa sababu Yesu alifundisha, hakuishia tu kwenye mauaji, kwenye uzinzi na talaka, lakini tunaona hapa pia Yesu anaona umuhimu wa kunukuu haya maandiko na kuwa sehemu ya mafundisho yake ya hotuba ya mlimani. Kwa hiyo kuna kitu ambacho Mungu anataka kutusaidia kupitia mafundisho haya. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Haleluya. Kuna mambo ambayo tunachukulia kiurahisi rahisi, lakini ndiyo yenye madhara makubwa. Wewe ulishawahi kusikia mtu alipata tu kijipele, lakini unaambiwa kile kijipele kimeendelea, sijui baada ya kukikuna kikawa kidonda, kikaendelea kikawa kidonda hakitibiki. Baadaye unaambiwa yule mtu kile kipele kama kilikuwa kwenye mkono au kwenye mguu, baadaye anaenda hospitalini anaambiwa huu mguu unatakiwa ukatwe. Au unasikia yule mtu amekufa, sio kwa sababu ya magonjwa haya mabaya ambayo yanaua watu, lakini unaambiwa kwamba huyu mtu amekufa kwa sababu, si watu tunataka kujua na nini kwamba huyu mtu imekuwaje kwaje mpaka amekufa, tunatakaga hiyo historia kujua. Tunaambiwa kipele tu ndio kimemuua, ndio kimempeleka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa nataka tuangalie maandiko yanayoonyesha watu ambao walikutana na matokeo mabaya kabisa kinyume na matarajio yao katika Biblia. Wa kwanza ni Yefta. Kwenye kitabu cha Waamuzi sura ile ya 11 mstari ule wa 29 mpaka 31. Nitasoma pia mstari wa 34 mpaka 35. Hapo tunapata mtu wa kwanza ambaye nadhiri tu au viapo vyake viliweza kumletea matatizo, matatizo makubwa. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Ni hapa kweli.
Kosa ya uandishi. Ni sawa, niko sahihi. Ni 11:29, ni mstari ule wa 30. 11 mstari ule wa 30. Anasema, naye Yefta akamwekea Bwana nadhiri akasema kwamba kweli ndipo itakuwa ya kwamba kile kitakachotoka katika milango ya nyumba yangu kunilaki, hapo nitakaporudi na amani kutoka kwa hao wana wa Amoni, kitu hicho kitakuwa ni cha Bwana, nami nitakisongeza kiwe sadaka ya kuteketezwa. Basi Yefta akavuka kuwaendea wana wa Amoni ili kupigana nao, naye Bwana akawaua mkononi mwake, akawapiga kutoka Aroeri hata kufikilia Minithi, miji 20, na mpaka Abel Keramimu, akawapiga kwa machinjo makuu mno. Basi hivyo wana wa Amoni walishindwa mbele ya wana wa Israeli. Mstari ule wa 34 mpaka 35. Mstari wa 34 mpaka 35. Anasema, kisha Yefta akafika Mispa nyumbani kwake, na tazama binti yake akamtokea kumlaki na matari na machezo, naye alikuwa ni mwanawe pekee, hakuwa na mwingine mwana wala binti ila yeye. Ikawa alipomwona akayararua mavazi yake akasema, ole wangu mwanangu, umenitweza sana, nawe u mmoja miongoni mwa hao wanisumbuao, kwa kuwa mimi nimemfunulia Bwana kinywa changu. Yaani kumfunulia Bwana kinywa chake, yani amemwekea nadhiri, yani amekula kiapo. Anasema nami siwezi kurejea nyuma. Ukiendelea kusoma zaidi huko mbele utaona huyu binti yake kama ilivyokuwa kwa Ibrahimu na Isaka. Isaka anamuuliza Ibrahimu, kuni na kisu tunacho, lakini mwana kondoo yuko wapi? Ibrahimu anamwambia Bwana atajipatia katika mlima. Ndivyo ilivyokuwa na huyu binti. Sasa katika ukisoma zaidi, utakapokuwa nyumbani ukisoma, unasoma hiyo habari ya Yefta, na yeye alikuwa amefanya nini? Ameweka nadhiri. Sawa? Alimwekea Bwana nadhiri. Akasema alikuwa na vita. Akasema kama Bwana utanipigania na kunishindia juu ya adui zangu, nitakapokuwa narudi nyumbani, kile chochote kitakachotokea, cha kwanza nitakupa wewe. Sasa yeye kwenye mawazo yake alikuwa anafikiri labda kitakachotokea ni mbwa, kondoo, ng'ombe. Hakuwa amefikiria kama atakaye kuja kumlaki ni mtoto wake, na maandiko yanasema ni wa pekee. Sasa unaona matokeo mabaya aliyoyapata hakuyatarajia, lakini yalisababishwa na nini? Na nadhiri au kiapo ambacho alikuwa amekiweka. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Lakini pia kuna habari nyingine ya kusikitisha ambayo ilisababishwa tu na viapo. Ni habari ya mfalme Herode. Mathayo 14 mstari ule wa 6 mpaka 12. Injili ya Mathayo mtakatifu Sura ya 14 mstari ule wa 6 mpaka ule wa 12. Tasoma. Anasema hivi: hata ilipofika sikukuu ya kuzaliwa kwake Herode. Kumbe hizi siku za kuzaliwa, hizi birthday zimekuwa zikifanyika tangu zamani. Sasa hapa kwenye sikukuu ya kuzaliwa kwa Herode tunasoma hivyo. Hiyo siku ilipofika, anasema binti Herodia alicheza mbele ya watu akampendeza Herode. Si unajua siku za sikukuu kunakuwa na michezo na nini? Sasa hapa tunaambiwa huyu binti Herodia akacheza, Akacheza kama watu sasa hivi wanavyocheza. Yaani mtu unacheza, anacheza, yani unatamani uendelee kumshangaa na kumwangalia. Sasa maandiko anasema huyu binti Herodia na yeye akafanya nini? Akacheza kwenye happy birthday ya mfalme Herode. Akacheza vizuri sana. Si unaona watu wakicheza vizuri wanatuzwa, wanapelekewa hela, sio na vitu vingine kama hivyo. Mungu atusaidie sana. Sasa hapa anasema mfalme akafanya nini? Akapendezwa. Hata akaahidi kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Hey. Mungu atusaidie sana. Wanasaikolojia wanasema kama umefurahi sana, yaani umefurahi kupitiliza, unatakiwa kuwa makini sana kwa maamuzi unayoyafanya. Na unapokuwa umekasirika sana, unatakiwa kuwa makini sana. Yaani huo ni wakati wa hatari sana katika maamuzi ambayo unayafanya. Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukajikuta unafanya kitu ambacho sio nafasi yako. Unachukua nafasi ya mtu mwingine. Unajua anayeweza kusema niombe lolote nami nitakupa ni Mungu peke yake. Mwanadamu kila wakati kile ambacho utamuomba kina mipaka. Mwanadamu kuna mipaka ambayo inaishia. Kuna mipaka ambayo amewekewa na Mungu. Kuna vitu anaweza akavifanya ambavyo Mungu amempatia neema, lakini kuna vitu ambavyo hawezi kuvifanya. Sasa unaona huyu Herode anasema niombe nini? Lolote. Niombe lolote. Na amesema hivyo na ameahidi. Na ukishaahidi, unajua watu wanasema ahadi ni nini? Ni deni. Ukishaahidi lazima utadaiwa. Sasa tunaona kilichotokea huko mbele. Ngoja tuendelee uone hayo maandiko kilichotokea. Uone yanasemaje. Baada ya huyo binti kumpendeza Mfalme Herode, anasema hata akaahidi kwa kiapo. Tena kuna kuahidi kwa nini? Kwa kiapo ya kwamba atampa lolote atakaloliomba. Mstari unaofuata anasema naye huku akichochewa na mamaye akasema, nipe hapa katika kombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Unaona hawa mabinti mara nyingi wanakuwa karibu sana na mama zao. Anataka ushauri kutoka kwa mama yake. Na kibaya sasa, mabinti wengi wanapopewa ushauri hawaangalii, wanapokea tu ushauri bila kuacha kuelewa kwamba ushauri ni mbaya au mzuri. Wanapokea hata ushauri mbaya. Kwa hiyo unaona huyu binti Herodia Badala ya yeye kusema anachokitaka mbele ya mfalme, akatoka akaenda kwa nani? Kwa mama yake kuuliza, ameniambia niombe lolote, niombe nini? Mamake kwa sababu alikuwa na bifu, alikuwa na kisa na Yohana Mbatizaji, kwa sababu Yohana Mbatizaji alikuwa amekemea kule kuolewa kwake, kwa sababu alikuwa na bifu moja kwa moja, hata akutafuta akamwambia nenda kaombe kichwa cha Yohana Mbatizaji. Na kwa sababu ni mfalme, mfalme akisema kichwa cha mtu yeyote kikatwe, kitakatwa, haifiki jioni. Akisha saini kwamba huyu anyongwe. Sasa ona kilichotokea sasa kwa mfalme. Naye mfalme akasikitika. Sasa alikuwa anaomba kichwa, kingemsaidia nini kichwa cha Yohana Mbatizaji? Naye mfalme akasikitika, lakini kwa ajili ya viapo vyake na kwa ajili ya wale walioketi chakulani pamoja naye akaamuru apewe. Unaona hiyo nguvu ya viapo? Mfalme anasikitika. Anasema mimi nilikuwa najua huyu mtoto, huyu binti ataomba tu vitu vya kawaida ambavyo nina uwezo navyo kumpatia. Ataomba vitu tu ambavyo ninaweza kutoa hela nikamnunulia, hata kama angetaka gari ningemnunulia, angetaka kwenda kusoma shule nzuri yoyote ambayo angeichagua ningeweza kumpeleka. Lakini ameomba kitu ambacho hata sikutegemea. Ndio unaona sasa majuto, watu wanasema majuto ni nini? Ni mjukuu. Unaona mfalme akasikitika, lakini sasa kiapo kimefanya nini? Kimemfunga. Yeye ni mfalme, ameapa, na yeye ndio kielelezo katika kutimiza nini? Viapo. Ikabidi hakuna namna, akatoa amri, Yohana akaenda kukatwa kichwa. Na hii ni habari ya kusikitisha sana. Akaamuru apewe. Akatuma mtu akamkata kichwa Yohana mle gerezani. Kichwa chake kikaletwa katika kombe, akapewa yule kijana. Akakichukua kwa mamaye. Wanafunzi wake wakaenda wakamchukua yule maiti wakamzika, kisha wakaenda wakampasha Yesu habari. Mmeona jamani haya mambo? Hii njia ya msalaba, hii njia tuliyoichagua sio njia rahisi wapendwa. Unaona kuna watu walizikwa hata bila kuwa na kichwa kwa sababu tu ya kumtumikia Mungu. Lakini hapa unaona kilichofanywa kwa wanafunzi wake. Wao baada ya mambo kutokea wakaenda tu kumpasha habari Yesu kwamba kilichomkuta ndugu yetu Yohana ni hiki. Lakini hayo ni makosa yanayosababishwa na nini? Na nadhiri. Tumeona nadhiri ambayo huyu mfalme alikuwa ameiweka, lakini pia Yefta ambayo alikuwa ameiweka. Na katika siku zetu pia tatizo hili la nadhiri lipo ndani na nje ya kanisa. Kwanza watu wanaweka nadhiri na hawazitimizi. Na kwa kufanya hivyo, kama ambavyo tumeona kwamba nadhiri zisipotimizwa kuna madhara. Ndio maana unaona hata huyu mfalme Herode alilazimika kufanya nini? Kutimiza ile nadhiri ambayo aliiweka. Kwa nini alilazimika kutimiza? Kwa sababu angepata madhara makubwa zaidi kuliko kutimiza hiyo nadhiri. Japo ile kutimiza nadhiri ilikuwa ni gharama kubwa sana. Yaani damu ya Yohana Mbatizaji iwe juu yake. Ilikuwa ni gharama kubwa, lakini aliitimiza. Lakini tunaona pia hata Yefta. Hata Yefta na yeye pia aliweza kutimiza ili kuepuka nini? Madhara. Na madhara yanakuwa kwenye maeneo yote matatu ambayo mwanadamu anayo. Kuna madhara ya kiroho, kuna madhara ya kimwili na madhara ya kiakili pia.
Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo hapo tunaona katika siku zetu kuna matatizo hayo ya watu kuweka nadhiri na kutokuzitimiza. Hata ndani ya kanisa ni rahisi tu, mtu sasa hivi anakuahidi nitatoa hela fulani, akishaona limepita anajikausha, anasahau ile nadhiri aliyoiweka. Kweli mchungaji anaweza kusahau, wazee wa kanisa wanaweza kusahau kama hawatunzi kumbukumbu, lakini Mungu anajua ile nadhiri ambayo umefanya nini, uliiweka, au kiapo ambacho umekiweka. Kwa hiyo watu kuweka nadhiri na kutokuzitimiza wanapata madhara ambayo yangeweza kuepukika. Kwa sababu unapoweka nadhiri ulazimishwe na mtu. Lakini pia kuna watu wanaoweka nadhiri na kuzitimiza na kupata baraka ambazo Mungu amezikusudia katika maisha yao na kuepuka makosa. Kwenye Biblia tunapata habari za Ana na Yakobo. Hao waliweka nadhiri na zile nadhiri zao wakaweza kuzitimiza. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya. Wayahudi wengi walifikiri kama wangeapa bila kutaja jina la Mungu wasingepaswa kutimiza kiapo chao. Hawakuona kosa kama waliapa kwa mbingu au kwa nchi au kwa Yerusalemu au kwa vichwa vyao, na baadaye walivunja viapo vyao au ahadi zao kwa sababu tu katika viapo vyao jina la Mungu halikutajwa. Kwenye ile Kutoka 27 tumeona kwamba walikuwa wamezuiwa, kulikuwa na amri ambayo ilikuwa inawazuia usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa nini waliambiwa hivyo? Kwa sababu ya kuhusisha vile viapo vyao na Mungu. Tuko pamoja? Haleluya. Na kwenye ule mstari wa 37 tunaona kwenye ile Mathayo 5:37, ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Kwa hiyo Yesu alisema wasiwe na haja yoyote ya kuapa, kila neno asemalo mtu liwe la kweli, la uaminifu, na pasipo ila na unafiki. Yaani ndiyo au hapana. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo hapo umeviapa zile ahadi, zile nadhiri ulizoziweka. Kusema uongo pasipo kujifunga, kutoweka nadhiri au kujiapiza. Bwana asifiwe sana. Kwenye Kutoka 23 mstari wa kwanza a, Kutoka 23, Kutoka 23 mstari wa kwanza a, anasema usivumishe habari za uongo, usitie mkono wako pamoja na mwovu kuwa shahidi wa udhalimu. Kwa hiyo kuna katazo la kutoapa kwa uongo, kuna kumtimizia Bwana viapo vyako, Lakini kuna kusema uongo. Yaani kuna kusema uongo bila kufanya nini? Kuapa. Nako pia kumekatazwa, si ndio? Ndio maana hapa anasema usivumishe habari za nini? Za uongo. Au kujiapiza, kutoweka nadhiri au kujiapiza. Kwa hiyo mtu anaweza akasema uongo lakini hajajiapiza. Kwa ile kujiapiza ni hatua nyingine tena, yaani mtu mpaka anaapa. Kwa nini sasa watu wanatoka tu, yaani haishii tu kusema uongo mpaka anaamua kuapa, kuweka kiapo, kutoa kiapo. Ndio maana Yesu hapa anasema kutoapa uongo. Sababu mojawapo kuweka nadhiri au kiapo kwa kutumia ushahidi mwingine ili kulinda kiapo chako. Tuko pamoja? Yaani unapoweka nadhiri au kiapo kwa kutumia ushahidi mwingine ili kulinda nini? Kiapo chako. Inakuwa ni vizuri kama unaweka kiapo, ina maana tayari umetafuta ushahidi mwingine ambao utakuwa unashuhudia ya kwamba wewe utaheshimu au utalinda kile kiapo chako, kama alivyofanya Hana, kama alivyofanya Yakobo. Lakini jambo jingine ni kutafuta kukubalika. Yaani mtu anajiapiza ili akubalike. Unaona Petro anaapa, Yesu anamwambia kabla ya jogoo kuwika utanikana mara tatu. Anasema hasha Bwana. Akawa anajiapiza kabisa kwamba haiwezi kutokea kwangu mimi nikukane, haiwezekani. Kwa hiyo alikuwa anatafuta kukubalika. Lakini hapo hapo kwenye kutafuta kukubalika, inapokuja watu wengine wao wanajiapiza ili aweze kuaminiwa, ili aweze kupewa kitu ambacho anakihitaji. Kwa hiyo anaapa kwamba Bwana, nisipokuletea hiki kitu mpaka siku fulani, unanikopesha hii hela, nisipokuletea mpaka siku fulani, basi unifanyie 1 2 3. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Sasa kuna yale maeneo ambayo hawa Wayahudi walifikiri kama wangeapa bila kutaja jina la Mungu wasingepaswa kutimiza kiapo chao. Walikuwa wanajua wazi kwamba wakiapa kwa kumshirikisha Mungu, ndio maana inazuiwa kuapa kwa kumshirikisha Mungu. Kwa hiyo kuapa kwa kumshirikisha Mungu tayari kulikuwa kumesha katazwa. Kwenye ile Kutoka 27 anasema usilitaje bure jina la Bwana Mungu wako. Kwa hiyo kwa habari ya kuapa kwa Mungu kulikuwa na makatazo, kukatazwa kumhusisha Mungu moja kwa moja na viapo vya uongo, kwamba mtu asimshirikishe Mungu uongo wake. Tuko pamoja? Kama anataka kufanya uongo aufanye yeye mwenyewe bila kumshirikisha nani? Mungu. Utasoma pia kwenye Walawi 19:12 utaona yale makatazo. Kwa hiyo baada ya kuona kwamba ile sheria inawabana, imewakataza, wao wakaanza kuapa kwa vitu vingine bila kutaja jina la Mungu. Yaani wanajiepusha sasa, wanasema mimi nikiapa kwa kitu fulani na nisipolitaja jina la Mungu basi nitakuwa salama au nitakuwa sitapata ile adhabu inayotokana na kiapo. Kwa hiyo wakaanza kuapa kwa vitu vingine bila kutaja jina la Mungu ili kuepuka kutimiza viapo vyao. Unaona? Kumbe wanaapa, lakini hapo hapo ndani ya mioyo yao wanajua kabisa hivi viapo hawawezi kutimiza. Ndio maana hawaapi kwa ajili ya Mungu, wanaapa kwa ajili ya vitu vingine, na kusahau kuwa hivyo vitu ni mali ya Mungu pia. Unaona? Kwenye Mathayo, kwenye ile Zaburi 24:1 anasema dunia na vyote vijazavyo ni mali ya nini? Ya Bwana. Sasa wao wameacha kuapa kwa Mungu, wanaanza kuapa kwa vitu vingine. Vitu vingine hivyo tunaona mbingu, Kama Yesu anavyosema hivi, wakaanza kuapa kwa mbingu, wakaanza kuapa kwa nchi, wakaanza kuapa kwa Yerusalemu, wakaanza kuapa kwa vichwa vyao, kama maandiko ambavyo yanasema hapo. Sasa kwenye mbingu, soma Yakobo 5:12. Tuanze na kuapa kwa mbingu, kwamba nayo pia ilikuwa ni tatizo tu, hawakupaswa kuapa kwa ajili ya mbingu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Yakobo 5 ule mstari wa 12. Tunasoma hivi: lakini zaidi ya yote, ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa wale mnaoandika, unaweza kuandika Isaya 66 mstari wa kwanza, Mathayo 23:16, 22, Matendo 7:49. Hapo anazungumzia juu ya kuapa kwa mbingu, lakini kuapa kwa nchi, Isaya 66:1, Zaburi 48:2. Isaya 66:1, Zaburi ya 48 mstari ule wa pili. Nimepata kwenye Zaburi 48 48 mstari ule wa pili. Anasema kuinuka, tuanzie mstari wa kwanza. Anasema Bwana ndiye aliye mkuu na mwenye kusifiwa sana katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Kuinuka kwake ni mzuri sana, ni furaha ya dunia yote. Mlima Sayuni pande za kaskazini, mji wa mfalme mkuu. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Hapo anazungumzia juu ya nchi, lakini pia hapo hapo kwenye huu mstari pia anazungumzia juu ya nini? Ya Yerusalemu. Katika mji wa Mungu wetu, katika mlima wake mtakatifu. Lakini pia anazungumzia vichwa vyao, wasiape hata kwa vichwa vyao. Tumeona kule kwenye ule mstari wa 35 kwamba Yesu anawaambia wasiape kwa vichwa vyao kwa sababu hawana uwezo wa kubadilisha unywele katika vichwa vyao. Kwa hiyo hawapaswi hata kuapa kwa vichwa vyao kwa sababu hawana uwezo wa kufanya wenyewe pasipo neema ya Mungu. Kwenye ile Yohana 15 mstari wa 5, Yesu Kristo anawaambia wanafunzi wake, ninyi pasipo mimi hamwezi neno lolote. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Jina la Bwana libarikiwe. Na kutoapa kwa uongo Mtu anapoamua kuapa kwa uongo, ina maana anakuwa amekubali matokeo ya kuvunja au kutimiza kiapo chake. Na tunaona matokeo mabaya kabisa kwa watu waliovunja nini? Viapo na kutotimiza. Kwenye ile Matendo 5:1 mpaka 11 unapata habari za Anania na nani? Na Safira. Lakini kutoapa kwa uongo ni kuwa na tahadhari kabla ya kuweka viapo, bali kuwa na msimamo kwa jambo unaloliweza na usiloliweza, jambo ambalo liko katika uwezo wako. Kwenye ule mstari wa 37 kwenye somo letu tunaona katika maelekezo ya Yesu kuhusiana na viapo, tunaona Yesu anasema hivi: bali maneno yenu yawe ndiyo ndiyo, sio sio, kwa kuwa yazidio hayo yatoka kwa yule mwovu. Unaona? Yaani kuna mtu jinsi alivyoumbwa anaweza akakubali jambo au akakataa. Kuna utashi. Wakorinto wa pili sura ile ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka 20. Wakorinto wa pili mstari wa kwanza, sura ya kwanza mstari ule wa 17 mpaka ule wa 20. Tunasoma hivi: Wakorinto wa pili 1:17-20. Basi nilipokusudia hayo, je, nalitumia kigeugeu? Au hayo ni yakusudiayo na yakusudia kwa jinsi ya mwili, kwamba iwe hivi kwangu kusema ndiyo ndiyo na sio sio? Lakini kama Mungu alivyo mwaminifu, neno letu kwenu si ndiyo na sio. Haleluya. Unaona Mtume Paulo anapoandikia Wakorinto anawaambia hivi, neno letu kwenu sio ndio na sio. Yaani hapo linatakiwa libakie neno moja, kama ndio ndio, kama sio sio. Sasa Mtume Paulo yeye mwenyewe anaonyesha ya kwamba yeye mwenyewe hakuwa kigeugeu. Hakuwa kigeugeu. Hakuwa mtu wa kubadilika badilika. Kwenye Yakobo 5:12 pia. Yakobo 5:12. Yakobo 5:12 anasema hivi: lakini zaidi ya yote ndugu zangu, msiape wala kwa mbingu wala kwa nchi wala kwa kiapo kingine chote, bali ndiyo yenu na iwe ndiyo, na sio yenu iwe sio, msije mkaangukia hukumu. Matendo 5:4 ndio habari za Anania na Safira hizo. Matendo 5:4 anasema hivi: kilipokuwa kwako akikuwa mali yako, na kilipokuwa kimekwisha kuuzwa thamani yake ikuwa katika uwezo wako, ilikuwaje hata ukaweka neno hili moyoni mwako? Ukumwambia uongo mwanadamu, bali Mungu.
Baada ya maneno hayo, Anania huyo aliyokuwa anaambiwa na Petro, baada ya maneno hayo, maandiko yanasema aliposikia hayo maneno akaanguka akafa. Lakini kwa sababu gani? Hakuchukua tahadhari wakati wanakubaliana. Unajua, unatakiwa kuwa makini, tunatakiwa kuwa makini sana tunapokubaliana au kwenye makubaliano. Na ndio maana Biblia ina mifano ya watu walioweka nadhiri na matokeo yake yakawa kuna ambao kama ambavyo tumeona huko nyuma, kwa wale waliofanya vizuri ambao hawakukosea, matokeo yakawa mazuri. Lakini kwa wale waliofanya vibaya wakakosea, matokeo yakawa mabaya na wakajutia nadhiri na viapo vyao. Hivyo basi, kabla ya kusema ndiyo, kukubali, au kusema hapana, kukataa, ni muhimu kuwa makini na kujiridhisha kwanza. Tuko pamoja? Haleluya. Hapa mafundisho ya Yesu yanatufundisha juu ya kuepuka nini? Makosa. Kwa hiyo ili tuweze kuepuka hayo makosa, kabla ya kusema ndiyo au hapana, unatakiwa kwanza kutafakari. Madereva wanaambiwa tafakari kabla ya kuovertake. Kuna ajali nyingi unazozisikia, mabasi sijui yamegongana, limeua watu 20, 30, wangapi? Ni kwa sababu wale madereva ana overtake tu bila ya kuwa na uhakika kwamba kule mbele kuna gari jingine linakuja. Mungu atusaidie sana. Kwa hiyo ni muhimu kuwa makini na kujiridhisha kwanza. Ndio maana Biblia ina mifano. Kwenye hii Wakorintho wa kwanza 10:5 tunasoma hivi. Anasema, lakini wengi sana katika wao Mungu akupendezwa nao, maana waliangamizwa nini? Jangwani. Anasema, basi mambo hayo yalikuwa mifano kwetu, kusudi sisi tusiwe watu wa kutamani mabaya kama wale nao walivyotamani. Mungu atusaidie sana. Haleluya. Nimekwambia kila kitu, haya mambo yote mabaya na chanzo chake ni tamaa. Kwa hiyo unaona mambo haya yalitokea, yaliwapata wao, yalimpata mambo haya tumesoma, yalimpata nani? Yalimpata Yefta. Lakini yakampata Herode. Yameandikwa ili sisi tusifanye nini? Tusiweze